Mungu anachukia wenye kiburi, anawapa thawabu wa nani? Tuko pamoja darasa? Eh? Tusimame kidogo, tusimame kidogo. Tujinyooshe. Tujinyooshe, tujinyooshe.
Jinyosheni.
Haya, tumeshajinyoosha basi. Naomba uniangalie. Naona wengine bado wamekaa. Tumesema tusimame. Haya, niangalie mimi. Sasa unatakiwa uniangalie mimi, lakini ufate maneno yangu, usifate ninachokifanya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani macho yako yaniangalie mimi, lakini masikio yako yasikie maneno nayo yasema utakayoyafuata. Haya, shika kiuno. Hamjanielewa bado? Haya, nasema shika kiuno, shika kichwa. Yaani tupande, yaani wewe ukichelewa na kaa chini. Haya, shika miguu. Wamepandisha tu mikono kichwani, weka wewe. Haya. Shika kichwa, miguu, weka, weka. Shika kichwa, shika kichwa, wote wamekaa. Na Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa wale wanaoandika, utaandika ile Yakobo 4:6. Yakobo 4:6 kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu neema au thawabu. Tuko pamoja wana wa Mungu? Kwa hiyo wakati wote unapoona mtu ana kiburi, wakati wote unaposikia watu wanasema una kiburi wewe, anza kuangalia kwamba hapa bado niko nje ya mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Anza kuona kama watu wanasema nina kiburi, natakiwa nianze kuona kwamba hapa niko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ni tabia za mwili. Ni tabia za mwili. Ni tabia za mwili. Lakini pia tabia ya nne, wenye kukufuru. Wenye kukufuru. Kukufuru ni kusema au kutenda kwa njia inayomdhalilisha Mungu au mambo ya Mungu. Narudilia. Tunaposema kukufuru ni kusema au kutenda kwa njia inayomdhalilisha Mungu au mambo ya Mungu. Mwaka jana, mwaka juzi kama sijadanganyika, naamini mwaka jana, kwenye michezo ya Olympic Ufaransa, kwenye uzinduzi wa michezo ya Olympic Ufaransa, walitumia tamasha za kumdhalilisha Mungu, za kuona Mungu si kitu. Nini walichokifanya? Walichukua picha ya ile ambayo wale wachezaji wameicheza ya Yesu yuko na wanafunzi wake kwenye mlo wa jioni. Tuko pamoja?
Walichukua ile picha ya Yesu yuko na wanafunzi wake kwenye mlo wa jioni ile, ndo wakaiweka ile sasa, ndo wakaanza kucheza michezo yao ambayo iko kinyume na Mungu. Bwana Yesu atusamehe sana. Kwa wafuatiliaji wa mitandao nafikiri waliona, lakini wengi kwa sababu hatuendi huko, hatuangalii ulimwengu unaendaje, nafikiri wengi hawakujua, lakini mimi nilifuatilia nikapata hiyo picha na nilikuwa nimeidownload nikaitoa tena, lakini hata hivi nikitaka ni download naweza nikaidownload. Hivi vitu kukufuru, ina maana watu wengi ni watu ambao wanajichukulia nafasi kana kwamba wao ndiye Mungu na kuweza kuona Mungu hayupo au Mungu hana nafasi. Tukisema kusema, ina maana tunaposema maneno ya kumdhalilisha Mungu ni maneno ambayo inaonyesha Mungu si kitu hata chochote. Hana mamlaka, hana thamani, wala si kitu. Kwa lugha nyingine labda hata hayupo. Ni sawa na kusema mtu anaweza akaja hapa, ndo madhabahuni hapa, si ndio hivyo? Anakuja analeta hata wanawake huko, anakuja kufanya nao uzinzi hapa. Sisi tunapoweka hapa ni mahali patakatifu, lakini yeye anakuja huko analeta vitu vyake, hata uchawi anakuja kuweka hapa. Kama anaweka uchawi hapa, anachokifanya ni kufuru. Ina maana anaona hapa hakuna nguvu ya Mungu. Tuko pamoja? Hizo ni kufuru, yaani kuonyesha Mungu hana mamlaka yoyote, Mungu si kitu. Ndio maana shetani atakachokifanya wakati wa dhiki kuu, atachukua, Biblia inasema hivi, atajifanya kana kwamba yeye ndiye Mungu. Mtu tunaposema kujifanya kana kwamba mimi ni fulani, ina maana mimi nitasimama sehemu ile fulani, ikiwa na maana wakati huo kwenye hekalu atasimama yeye au kusimamisha kitu hapo, nasema wote muabudu hicho kitu. Tuko pamoja wapendwa? Na wakati tunaoishi, ukifuatilia ulimwengu wa leo, watu wengi wanaishi kana kwamba Mungu hayupo. Ninaeleweka hivyo? Watu wengi wanaishi kana kwamba Mungu hayupo, kwa sababu ukiangalia filamu zinazochezwa, miziki inayoimbwa siku hizi na mambo mengi yanayofanywa ni mambo ya kumdhalilisha Mungu, ni mambo ya kumdhalilisha Mungu, na hizo ni kufuru. Kwa hiyo muda wote unapokaa, muda wote sehemu unayotembea, jaribu kuangalia ili ibada tunalolifanya ni la kumwabudu mtu au ni la kumwabudu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia nini kinachofanywa kwenye ibada unaloshiriki. Je, hapa tunayemwabudu ni Mungu, tunayemwabudu ni mtu? Haya maneno yanayosemwa hapa yanaleta utukufu kwa Mungu au ni utukufu wa wanadamu? Usije ukafanya vitu ukafikiria unafanya vitu kwa utukufu wa Mungu, kumbe vingine unafanya kwa utukufu wa wanadamu. Vivyo hivyo, angalia na wewe, hivi ninavyovifanya vinaendana na mapenzi ya Mungu au nataka sifa yangu binafsi? Nataka mimi nitukuzwe. Tuko pamoja wapendwa? Tabia za siku za mwisho, watakuwa wenye kukufuru, ikiwa na maana kusema au kutenda mambo ya kumdhalilisha Mungu au mambo ambayo yako kinyume na Mungu.
Na kaa ukijua hili kwamba Yesu amesema hivi, kila neno lisilo na maana au lisilo maana. Ukisoma ile Mathayo 12 na mstari wa 36, kila neno tunalolisema, kila neno tunalolisema tutatoa hesabu yake siku ya hukumu. Tuko pamoja? Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Kila neno tunalolisema tutatoa hesabu siku ya hukumu. Angalia, niangalie maneno ninayoyasema. Je, yanaleta sifa kwa Mungu au yanamdhalilisha Mungu? Kwa sababu watu wengi tumependa sana uhuru, lakini maandiko yanatuonya uhuru wetu isiwe sababu ya jamani, hivi darasa mbona tuko nje sana ya maandiko? Tumeitwa tuwe huru, lakini uhuru wetu
Sababu ya kutenda dhambi.
isiwe sababu ya kutenda dhambi au isiwe sababu ya kufuata mwili. Wapendwa, tuwe tunasoma maandiko, tuwe tunasoma maandiko. Hilo andiko limetoka kwenye kitabu cha Galatia 5:13. Tumeitwa tuwe huru, lakini uhuru wetu isiwe sababu ya kufuata mwili. Lazima tuangalie tunaishi namna gani, tunaishi namna gani, tusije tukafika sehemu tukaja kumkosea Mungu, tukaja kukufuru. Na kukufuru huonyesha moyo wa uasi. Muumini anatakiwa aheshimu mambo ya Mungu na atumie midomo yake kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima kila tunachokifanya kiwe kwa neno, kiwe kwa tendo, lazima kionyeshe kumtukuza Mungu, kionyeshe sifa kwa Mungu, sio kumdhalilisha Mungu. Ukiangalia ile Waefeso 4:29 utapata maandiko.